Nini tena mzee wangu?
Nini hujui? Hivi mzigo unaweza ukapoteaje wenyewe? Eh? Ni lazima kuna mtu amechukua hapa. Kuna mtu anataka kutuzunguka hapa. Hatuone sisi wajinga.
Ndio.
Sasa kiukweli mimi sipo tayari. Na niko lazi chochote kifanyike. Lakini hii mali irudi.
Mimi pia niko upande wako. Kwa sababu haiwezekani jasho langu wewe mtu apoteze mzigo wetu from nowhere upotee potee, tunapotea vipi?
Haiwezekani, hela nyingi sana. Ule ni mzigo wa hela nyingi sana. Upotee tu from nowhere. Oya. Wewe. Mimi naongea na wewe unaangalia na yake kweli mwanangu?
Mbona mtoto mzuri huyu baba?
Mtoto mzuri kafanyaje wewe? Acha ujinga.
Mbona mwendo wake anavyotembea kama kuku?
Oya. Tunachokiongea hapa ni kikubwa kuliko huyo binti. Sawa?
Sawa, ndio.
Wewe umelizika na umaskini?
Hata kama kaka.
Eh.
Kwani macho anakatazwa kuona?
Sasa tunaongea vitu vya msingi unajua. Usio kama mpumbavu.
Aya, sawa, hamna neno, niambie sasa.
Nikwambie nini? Mimi naongea hapa wewe uko busy na wanawake. Kweli? Ushanivuruga na ushanitoa kwenye akili yangu.
Sasa kwa tunafanyaje sasa?
Cha msingi.
Ndio.
Lazima tuweke mitego na tujue ni nani ambaye kachukua huo mzigo.
Sasa hapo ndo umeongea.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Lazima anase. Mimi ngoja nikuache mwanangu. Saizi ngoja niende kwanza hivi hata sielewi hapa.
Na umevurugwa. Ela mzigo mwingi sana huyo kaka.
Tutawasiliana baadaye. Tutawasiliana baadaye mwanangu.
Basi poa, tutawasiliana. Ngoja nichimbe zangu mtaani.
Haina no.
Poa.
Mama.
Vipi?
Safi, kwema.
Afi kwema.
Kwema.
Ah.
Baba amenipigia simu hapa. Amesema nyumbani kuna matatizo kidogo ya kifedha. Sasa nilikuwa nakwambiaje, kama chochote kitu nilikuwa naomba unisaidie nimtumie. Maana kule kwa kijijini hali ngumu sana kwa sasa hivi.
Hiyo chochote kitu kama shilingi ngapi?
Chochote tu mradi tu nikamtumie.
Basi sawa.
Kwa tunafanyaje sasa sielewi. Mama. Mume wangu. Mume wangu.
Msubiri kwanza. Njoo nikuambie hapa. Tucheze game. Nataka nikupe game. Shika icheza game. Hadi kuna muda unanishangaza sana. Unaniuliza, nafikiri haya ndo majibu umeyapata. Huyu mjui?
Namjua.
Haukushtuka kuona hapa anakimbia tu? Unajua anakoelekea huko?
Hapana.
Unajua huko kitu gani kinachomkimbiza?
Hapana. Kwani mume wangu shida ni nini? Au shida iko wapi hapa?
Shida ni huyu mtoto kapita hapa, hatujui kwa nini anakimbia, kwa nini ametoka, kwao ni huko, huku amekuja kufata nini saizi? Hayuko yuko na watoto wenzio kusema anacheza huyu.
Samahani.
Samahani ya nini? Haya yote kwa sababu wewe hujui leba. Ungekuwa unaijua leba wewe, ungeshikwa na uchungu kumuona huyu mtoto saizi anakimbia. Ushawaza kwamba mama yake huko saizi ukoje? Labda anamtafuta huyu mtoto. Hebu mchukue huyu mtoto mpeleke kwa ndugu yako huko.
Sawa.
Kazi wewe unataka.
Twende mama.
Ah, nenda kwa anti akupeleke nyumbani eh? Sawa? Ah, na juisi yangu utaniwekea kwenye friji eh?
Njoo huku, twende huku.
Eh, muende nyumbani eh? Nini unataka kunigea neno? Haya ndo madhara ya kutokunaniwa haya.
Yaani umekaa unaandika andika tu na mwacha mtoto peke yake hapo.
Jamani mke wangu. Mtoto si huyo hapa, nimempa simu anachezea.
Sio unatakiwa umwangalie, sio unaandika andika tu.
Nalijua hilo na ndio maana niko naye hapa na nimempa simu, nimemwekea game mwenyewe anacheza hapa.
Kwa mtu anacheza na simu. Kwani usicheze na mtoto kidogo tu?
Hicho ndo ulichokifuata kweli?
Nimeona unaandika sana. Kwa mtoto amekaa mwenyewe hapo chini anachezea tu simu.
Mama, siandiki tena. Haya, niambie ulichokifuata.
Muda wa kucheza.
Hicho ndo ulichokuwa unakitaka. Hakuna kingine chochote kile. Haya, tangulia ndani na kuja.
Asipose, uje kumbebe mtoto tukamlaze, alafu hatuwezi kumwacha hapa. Sasa nikusaidie. Nataka leo mbebe mtoto.
Haya, leo nakukabidhi na simu yangu, tangulia nayo. Toto, njoo mwanangu. He? Hutaki kulala, unajua saa ngapi? Haya, twende tukalale. Yaani wewe ukishashika simu tu shida. Wow. Tiki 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 tiki.
Robert,
Naam mzee.
ya wahenga mali wanasema kila mmenyea meno hawachi kutematema.
Wazee wanaelewa wahenga hayo. Si hatuyajui, mnayajua nyie, maana si hatukuwepo msimu huo. Lakini baba, kama sijasahau, nakumbuka kabisa uliniahidi kwamba nisome na nitakaposoma sintoishia kiwango hichi nilichofikia. Lakini mpaka sasa nimemaliza kidato cha 6 na niko tu hapa nyumbani. Alafu ukiangalia maisha yetu ndo kama hivi yalivyo. Mzazi mwenyewe umebaki wewe peke yako, mama hayupo. Inanitoa kwenye njia.
Kuna haki na wajibu. Kila mtu anatakiwa asimamie nafasi yake.
Ni kweli mzee unachozungumza, kuna haki na wajibu. Lakini ukiangalia maisha yenyewe jinsi yalivyo. Haya.
Hakuna tembo ambaye anaelemewa na mkonga wake. Hakuna. Unatakiwa usimamie haki yako, niachie wajibu wangu. Kwa sababu mimi hata siku moja sija
Pole. Pole baba. Karibu mzee. Shikamoo.
Mara.
Tulikuwa tukizungumza tu. Hii hali yake ikawa imemvamia ghafla.
Vipi, ana dawa yake?
Dawa yake anayo ile mzee, yuko wapi?
Nimemaliza.
Sasa nafanyaje? Mzee, ngoja nimwangalizie hata maji kidogo kwanza.
Pole sana ndugu.
Asante.
Ni maji kidogo.
Pole.
Asante.
Pole sana. Kabisa. Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Haya, tatizo lianzia wapi?
Kuna haki na wajibu. Kila mtu anatakiwa asimamie nafasi yake. Asionyeshe kama aniamini. Huyu hawezi kujua nilikubaliana nini na marehemu mamake kuhusu mustakabali wa maisha yao. Hawezi. Yaani mimi
Ndugu yangu, sio kwamba kijana wako hakuamini, yupo sahihi. Sawa. Anachotaka ni kujua mustakabali wa maisha yake, lakini hana lengo baya. Kwa hiyo usimuelewe vibaya. Sawa?
nimekuelewa, lakini kwa mbali.
Ngoja. Ndugu yangu, hivi ndivyo vinakuletea matatizo. Eh? Vitu vitamu sijui, hebu jihurumie basi ndugu yangu.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Hakikisha baba yako hatumii miwa na vitu vingine vyote ambavyo amezuiwa kulingana na ugonjwa wake. Sawa. Sawa. Kuwa makini.
Mzee vipi? Umeshaambiwa. Mzee unasikia basi. Hebu toka kwanza.
Ah, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza.
Tutalala kweli kwa staili hii?
Hamna hata, nyamaza tu. Nyamaza mwanangu. Ah.
Kwa hiyo nikuache umbembeleze mwenyewe ama?
Tubembeleze tu wote. Mimi najua atalala kwa haraka.
Yaani umenishtua ulivyoniamsha.
Alikuwa analia sana.
Ngoja tu tukae wote. Mama, shida nini? Eti mwanangu. Ah, njoo kwa baba. Njoo. Njoo kwa baba.
Yako baba.
Au anaoma?
Wala naona. Labda tu kama ameota.
Nyamaza.
Chachukua juisi mwanangu. Sasa nikwambie. Sikia sasa basi mwanangu, naomba tulale.
Nyamaza nakupa.
Sikia mwanangu. Haya, nyamaza mwanangu, tulale. Nyamaza tulale basi. Tulale wote haya, sikia. Haya, tulale. Tulale.
Basi nyamaza. Basi.
Mke wangu mimi nalala na usingizi sana.
Nalala tu, shida. Sawa. Nyamaza. Nyamaza kunywa juisi sawa. Kuna juisi kubwa. Lala. Ukiamka nenda kunywa juisi.
Hii ndio raha ya kupendwa. Lakini mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto ameenda shule na nimetoka kumpeleka sasa hivi hapa ndio nimerudi.
Wow. Sio kawaida yetu. Si unajua hilo. Kuna mtu anagonga.
Karibu Peter.
Kaka.
Karibu.
Asante.
Dada yangu.
Naambia kakangu.
Safi tu, kwema.
Kwema.
Karibu sana nyumbani.
Asante. Mambo hivi?
Sasa tayari kuna wifi tayari hapa, si ndio? Naomba mimi kwa sababu nimechelewa niwahi kwenda kazini mke wangu.
Ah, Baraka. Samahani. Nilikuwa shida kuzungumza na wewe.
Sawa, tunaweza tukazungumza, lakini shida muda wangu hauruhusu.
Dakika mbili tu nakuomba.
Nitakudanganya. Dakika mbili hizo kwangu zina umuhimu sana, na maana kuna jambo lenye umuhimu sana kupita majambo yote. Kwa hiyo ninachokiomba, kwa sababu umefika nyumbani, ni sehemu salama. Naomba muwe pamoja, mpige story, mambo mengine okay, subiri subiri. Mambo mengine nikirudi tutaongea kila kitu.
Niambie shoga yangu. Unamchekea nani sasa? Mbona kama una furaha sana?
Sina furaha kwani. Kuna wakati nimekuona.
Sala, unataka nikufanye nini? Toka tafadhali. Hebu niache na maisha yangu.
Mungu tuzungumze tu.
Tuzungumze nini sasa? Toka nimekwambia. Sala, unatafuta nini wewe? Eh? Unachokitaka kutoka kwangu nini? Ondoka.
Mungu nakuomba, mambo anazungumzika babangu. Nakuomba unanijazia watu, nakuomba Mungu, nakuomba babangu.
Ni babako.
Mungu.
Mume wako mimi. Si ungenizalia? Watu wanaoishi wawili, sikuna faida wanaipata. Mimi napata nini kwako?
Ah. Gurumo, mbona unanitamkia maneno makali hivyo babangu?
Mi babako?
Mamangu.
Mi mumeo? Mimi ungetambua thamani ya mume, ungenizalia humu ndani. Miaka 4 hakuna ninachoambulia. Kweli?
Gurumo, mbona unanipa maneno mazito sana hayo?
Haya mazito eh? Umeyataka wewe.
Eh?
Ondoka tafadhali. Tutagawana majengo ya serikali Sala, tafadhali na kuomba. Toka ndani mwangu.
Utaenda wapi mwangu?
Si una kwenu? Chukua mzigo wako. Chukua mizigo yako sana. Tafadhali tusigawane majengo ya serikali. Na kuheshimu, endelea kuniheshimu. Chukua kila kilicho chako unachokiona humu ndani umekiacha. We nenda.
Nenda mama, tafadhali ondoka. Nakuheshimu sana sana eh. Haya, Mungu akipenda tutawasiliana eh. Haya, bye. Unakaa ndani, unakaa na mtu hujulikani, unakaa na dada yako, unakaa na mkeo, unakaa na nani? Mwenzangu, juzi tu tumetoka kushangilia sherehe ya mwenzangu, leo tayari wanatembea na mtoto wao. Mimi na Baraka kutembea tu na mbwa, mara umetembea na paka, mara nenda. Maisha gani haya?
Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Nilipoteza marafiki njiani, nililia nikainuka nikaendelea. Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa, duara linaendelea.